Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Global TV? Mimi naitwa Ajida Abdullah. Kazi yangu kubwa ni kuhakikisha kwamba haupitwi na kitu chochote ambacho kina make headline ndani na nje ya Tanzania. Hasa ni kusanue kitu kati ya Fredy Vunja Bei pamoja na Nay wa Mitego wamejikuta wakiingia katika vita ya maneno kujibizana kuhusiana na ishu nzima ambayo Fredy Vunja Bei anaamini imani yake katika swala la mahusiano au vipi bwana? Sasa jana Fredy Vunja Bei aliposti picha yake ambayo yupo kwenye boat, alafu akaandika caption ambayo inasema kwamba moja kati ya sherehe za mwanaume ni kuombwa pesa na mpenzi wake na amsaidie. Raha sana dada zangu, ukiacha kumuomba hela huyo kaka kwa kujikuta wife material, ujue kuna sherehe unamnyima, atatafuta mwingine wa kumuomba. By the way, baada ya kuposti hiyo picha Fredy Vunja Bei, watu walidondoka comment nyingi sana. Kuna waliomsapoti na kuna ambao walipinga kuonekana kwamba anachokifanya Vunja Bei sio kitu kizuri. Sasa Nay wa Mitego akaona isiwe kesi, na yeye akaingia katika Instagram yake, Insta story, akaandika ujumbe ambao moja kwa moja ulimlenga na kummention Vunja Bei kwa kumpa kama kaushauri hivi, lakini watu wametafsiri tofauti. Nay wa Mitego katika Insta story yake ameandika na kusema kwamba naomba mumkumbushe Fredy kuwa walikuwepo wauza nguo kama yeye, walikuwa na hela kuliko yeye, walikuwa washamba wa mademu wa mjini kama yeye na wakafilisika na hawapo tena. So na yeye kwa ushamba huo huo wa mademu tutamsahau, ni muda tu. Haya yalikuwa ni maono yake Nay wa Mitego kuhusiana na ujumbe ambao waliandika Fredy Vunja Bei katika Instagram yake au vipi? Lakini kwa Fredy Vunja Bei hii kauli si kwa mara ya kwanza anakuwa anaiongea kuhusiana na imani yake juu ya mahusiano baina ya kijana na msichana au mwanaume na mwanamke. Huwaga anapenda sana kuamini kwamba pesa ndo kila kitu, na huwaga anasisitiza vijana waendelee kutafuta pesa ili wasiteseke katika mahusiano. Kama tutakuwa tunakumbuka wiki 6 zilizopita Fredy Vunja Bei aliposti katika Instagram account yake picha ambayo imeeditiwa na kuandikwa maneno ambayo anasema kwamba kutompa hela mwanamke wako ni mfumo mwingine wa unyanyasaji. Afu wakaandika pale imetoka kwa Fredy Vunja Bei, na yeye akaandika caption ambayo inasomeka kwamba dada zangu bado nachanganya matilio ya sanamu langu mpaka leo, hamjaniambia litakaa wapi. So dondosha comment yako hapo kwa hichi ambacho anakifanya Vunja Bei na Nay wa Mitego. Je, wewe unahisije? Kiko sawa kwamba mwanaume lazima atafute pesa ili aweze kumpatia mpenzi wake? Mimi sina la ziada. Mimi naitwa Ajida Abdullah.
Mchele wa Tasti Aroma unapatikana kwenye maduka yote Tanzania. Pia kwa wenye maduka unaweza kutumia app ya sarafu ya Azam kuweza kuagiza bidhaa na kuletewa dukani kwako. Tupigie kwa namba 0755017073. Tasti Aroma, mchele bora wa kunukia kutoka Mbeya.
Mimi naitwa Loi Hassan Chibile, naishi Dodoma. Jumatatu mida ya asubuhi nilipigiwa simu. Kidogo nikasikia Salama anasema, mi Salama nimeambiwa nikutaarifu na Vodacom umejishindia bajaji. Mimi sikuamini. Baadaye nikaingia kwenye peji yao Instagram ili tu nithibitishe hivi vitu ni vya kweli au matapeli, maanake mimi hivi vitu siviamini kabisa. Mimi ni mjasiriamali mdogo sana, lakini pamoja na ujasiriamali wangu nimeamua kuweka huduma ya M-Pesa ili mtu anayeweza kuja kununua kitu chochote kama ana keshi aweze kutoa hela kwenye M-Pesa. Mimi nahudumia wateja wengi, malipo mengi, kununua ruku, kuwanunulia muda wa maongezi, hata kutuma pesa kwenda benki, kuna malipo mengine ya kiserikali unalipa humo. Kwa hiyo mimi nawashauri mawakala wote, wakubwa kwa wadogo, hebu tuwekeze nguvu kubwa kwenye M-Pesa.